Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar kufuatia taarifa zinazodaiwa kuwa ni za upotoshwaji zinazohusishwa na ujenzi wa barabara za Wete Chake Chake Pemba, Tunguu mkoa Kusini Unguja, Makunduchi pamoja na uwanja wa ndege wa Pemba unaotekelezwa na kampuni ya Meko na kuibuka kwa shutuma mbalimbali zilizoibuliwa na chama pinzani ikiwemo za mkandarasi huyo kunyimwa tenda na huku kukiwa na ucheleweshwaji wa miradi hiyo iliyosababishwa na migogoro ya wakandarasi. Na hapa Waziri wa Ujenzi Zanzibar anafafanua sakata hilo liloibuliwa na chama pinzani.
Kutokana na upotoshaji unaoendelea kutolewa na baadhi ya wanasiasa kwa malengo wanayoyaelewa wao wenyewe. Itakumbukwa kuwa hivi karibuni tumesikia kauli za upotoshaji kuhusiana na mradi wa ujenzi wa barabara ya Wete Chake Chake unaoendelea kutekelezwa kupitia kampuni ya Mwananchi Engineering Meko. Aidha, katika kauli hizo za upotoshaji zinazohusiana na utekelezaji wa barabara ya mkoani Chake Chake, Tunguu, Makunduchi pamoja na uwanja wa ndege wa Pemba unaotarajiwa kujengwa hivi karibuni kupitia kampuni ya Propaf na Meko. Tuhuma zinazotolewa na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa hazina msingi na ukweli wowote, kwani hata wananchi wenyewe wanaoishi na kutumia barabara hii wanaziona changamoto za mkandarasi huyu. Madai ya kwamba mkandarasi huyu alitakiwa asipewe kazi kwa sababu kuna watu walitaka wapewe chao ni ya upotoshaji, uzushi na yenye nia ya kuchafua na kuwagombanisha wananchi na serikali yao. Ni vyema ieleweke kwamba serikali ndiyo iliyosaini mkataba na mkandarasi huyu bila ya kulazimishwa na mtu yoyote. Tumesaini na mkandarasi kampuni ya Meko barabara ya Wete Konde huko nyuma, lakini pia Wete Gando, na baadaye tukasaini mkandarasi huyu huyu kwa barabara ya kutoka Chake Chake Wete. Kwa madai ya kwamba watu hawakutaka kumpa kazi mkandarasi huyu kwa madai kwamba wapewe chochote si ya kweli na ya upotoshaji. Tuhuma nyingine iliyotolewa ni kucheleweshwa malipo kwa mkandarasi. Tunaomba ifahamike kwamba taratibu za malipo kimkataba kwa mkandarasi huanza kulipwa malipo ya awali, advance payment. Malipo haya yalifanyika kikamilifu kwa mujibu wa mkataba na madhumuni yake ni kumwezesha mkandarasi kuanza maandalizi ya awali ya utekelezaji wa mradi kwa maana ya mobilization, ikiwemo uletaji wa vifaa na wataalam wale key staff, jambo ambalo hadi muda wa utekelezaji wa mradi huu unamalizika, mkandarasi ameshindwa kukamilisha utekelezaji wa kipengele hichi. Ameleta vifaa, lakini vifaa hivyo havijakamilika hadi sasa. Kwa hivyo ile condition ya kwamba yeye apewe advance payment kwa kuweza kufanya mobilization ya staff pamoja na vifaa haijakamilika hadi muda huu, muda wa mradi huu unamalizika. Lakini pamoja na kutokutekelezeka kwa kipengele hiki, mkandarasi bado aliendelea kulipwa malipo ya pili. Alilipwa advance payment, akalipwa na malipo ya pili kwa maana ya IPC namba 2. Malipo ya tatu IPC namba 3 ni kweli yalichelewa kulipwa kwa siku 160 baada ya Saudi Fund ambao ndio wanaolipa pamoja na Badea kutoridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa mradi huu. Hivyo serikali inapenda iliweke wazi jambo hili kwamba ucheleweshaji huu haukutokana na serikali, bali ulitokana na mlipaji kutoridhishwa na utendaji wa mkandarasi. Aidha, malipo haya ya tatu yalifanyika baada ya ujumbe kutoka Saudi Fund na Badea kuja Zanzibar mwezi wa Disemba 2023 na kutembelea eneo la mradi pamoja na kufanya mkutano na management ya wizara na hatimaye kufikia makubaliano ya kimaandishi ya kurekebisha kasoro zilizobainika katika utekelezaji wa mradi huu. Malipo hayo ya tatu kwa maana ya IPC3 yalifanyika baina ya mwezi Januari na Februari 2024. Walipaji ni wawili, Saudi Fund pamoja na Badea. Kwa ndio maana yalifanyika katika vipindi viwili vya Januari na Februari mwaka 2024. Malipo yaliyobaki hadi sasa ni malipo ya 4 kwa maana ya IPC4 ambayo serikali imeshawasilisha maombi hayo Saudi Fund na Badea. Kwa ucheleweshaji hautokei upande wa serikali. Maombi yameshawasilishwa Saudi Fund na Badea, lakini kutokana na Saudi Fund na Badea kutoridhishwa bado na maendeleo ya mradi huu, hadi sasa malipo hayo hayajafanyika. Moja ya mambo yaliyotakiwa na Saudi Fund na Badea kwa mkandarasi huyu ni kufanyia mapitio mpango wake kazi ili uendane na uhalisia wa utekelezaji wa mradi, kwa maana revised work plan, jambo ambalo hadi sasa mkandarasi huyu hajaweza kulikamilisha.